Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam aliishi katika ardhi inaitwa Sadum, alikaa nchi ile. Watu wa Sadum wakaanzisha hichi kitendo wao, hakuwahi kuwatangulia kwa jambo hili mwingine kabla yao. Ndo ulipompata Mwenyezi Mungu anawasema, ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mnaleta machafu ambayo hajakutangulieni kwa machafu huyo yoyote katika walimwengu. Kaumu Lutu walianzisha mambo haya, na kila anayefanya mambo haya leo akifa anakwenda kuunganishwa na kaumi Lutu mahala waliko. Hufi ukazikwa Kisutu ukabakishwa Kisutu, kwa sababu Allah ametuambia kwenye Qur'ani Suratul Hijr, la amruka la amruka au la umruka innahum la fi sakratihim ya'mahuna ya'mahuna. Na anayefanya kama wao baada dafnihi mubasharatan yulhaqu bihim, anakwenda kuunganishwa na mahala waliko watu wa Luti. Mmoja katika wanawachuoni Al-Imamu Abu Suudi rahimahullahu ta'ala amesema watu wa Luti kila siku wanazama huku ardhini kwa urefu wa mtu mmoja, yani wanadidimizwa chini toka kuruni hizo, wanapelekwa chini kwa urefu wa mtu mmoja. Hivi leo wamezama kwa urefu wako wewe, wanakwenda huko chini. Kesho watazama urefu wangu mimi, mpaka siku ya kiyama ndio watafika chini ya ardhi, halafu watatolewa kwa ajili ya kupelekwa motoni siku ya kiyama. Kwa hivyo na wewe ukifanywa hayo, ukizikwa Kisutu, ukizikwa wapi, utatolewa hapo uende ukakutanishwe na jamaa zako, na siku ya kiyama utafufuliwa na wao. Wakaonywa, hawakusikia. Mtume wao Lutu amewaonya, hawakusikia maonyo, wakampinga na wakamkadhibisha, wakamwambia ya Lutu akhriju min qaryatina au akhriju ala Luti min qaryatina innahum unasun yatatahharun, watoeni hawa, huyu Lutu na jamaa zake wasafi watakatifu hawa, yani wanawafanyia sukhuria, wasafi watoeni kwenye nchi yetu hii, tubaki wenyewe, sisi wenyewe ndo tutabaki, hawa wasafi watoeni. Hawakutoka. Lutu ikaendelea na kazi kubwa ya kuongea na watu. Lakini baadaye wanakuja wageni kwenye mji ule. Siku moja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuma malaika, wanakwenda katika nchi ya Sadum, na kabla ya kufika huko wanapita kwa Khalilillah Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiullah Ibrahim kapokea wageni wale, wa ala rasihim Jibril alayhi salatu wassalam. Ni vijana safi wale malaika, wana sura za vijana safi wa Kiarabu, wamependeza. Wakenda kwa Nabiullah Ibrahim. Allah anatueleza atrukul hadithi lillahi subhana, anasema hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala taakulun. Hakadha alayat tastamir, mpaka Mwenyezi Mungu akasema fama khatibukum ayuha almursalun, mmekuja kunipa habari njema ya mtoto. Naam, lakini ndio hii tu, yani mmekuja wengi hivi kwa taarifa ya mtoto tu. Wakamwambia inna ursilna ila qaumin mujrimin, sio hivyo tu, tumepita mara moja, tumetumwa kwa watu waovu, watu wa Luti. Linursila alaihim hijaratan min tin, tunakwenda kuwapiga mawe yalotengenezwa kwa udongo wa motoni, tumetumwa kwenda kuwaadhibu watu wale. Sasa Luti alayhi salam na Nabiullah Ibrahim ni mtu na mjomba wake, wana nasaba kati ya Luti na Ibrahim. Akawaambia atuhlikuna qaryatan fiha Luta, hivi mnaangamiza watu ndani yake kuna Luti. Wakamwambia nahnu na'lam biman fiha, sie ndo tunajua waliomo kwenye mji huo, na jambo hili tumetumwa. Wakatoka wamekwenda mpaka Saadum. Nabiullahi Luti yuko shamba jioni, kubaila alghurub, yuko kondeni kwake analimalima. Na ni darsa kubwa sana. Mitume wa Mungu hawakukaa tu bila kazi, wanafanya kazi, wanalima, wengine wanafanya biashara. Si leo ushakuwa ustadhi pale mtaani, wallahi unasubiri khitma tu uitwe ukahitimishe kule khalas. La, mitume wanafanya kazi ya. Nabiullahi Lutu yuko shamba jioni anafanya kazi zake.
Amewaona wageni wamekuja. Wageni wale alipowaona, si abihim, alipata tabu, alihuzunika. Anajua hulka za watu wake watakavyowafanya watu wake. Naam, Allah anasema wajaa qaumuhu ilaihi yahraun yastabshirun. Watu wa Lutu wameona wageni, vijana safi wa kiume wamekuja, wanachekacheka, wanachekacheka kama mazuzu hivi, wameona kuna wageni. Walipofika Nabiullahi Lutu akawaambia, haulai dhaifi fala tukhzuni fi dhaifi, mabwana hawa ni wageni wangu, msiniaibishe kwa wageni wangu hawa, msinitie aibu. Wakamwambia, awalam nanhaka anil alamin, sisi tulikukataza wageni usilete nchi hii toka mwanzo, tumekwambia nchi hii wewe utoke, lakini kama hutoki usituletee wageni. Sasa si wageni umeleta hawa, yani wanamlaumu, tuletea wageni wazuri hivi bwana. Akawaambia sasa, haulai banati in kuntum fa'ilin, ikiwa mna haja za mambo ya kufanya, mimi nitakuozesheni binti zangu, nina watoto wangu wa kike, msiwe na wasiwasi. Wakamwambia, lakad alimta ma lana fi banatika min haqqi wa innaka lata'lamu ma nuridu. Sikiliza Lutu, usitubabaishe hapa, sisi hatuna haja na binti zako, na wewe unajua hasa kama wale binti zako watatu wataki, na wewe unajua tunataka nini hapa, kilichotuleta hapa unakitambua. Amepata huzuni Nabiullahi Luti, akaanza kububujikwa na machozi. Ukisoma hadithi, Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam aliutoa ubawa wake mmoja, walahu 600 janah, ana mbawa 600. Jibril alayhi salam akautoa ubawa mmoja tu, halafu akaupuliza ule ubawa upande waliko wale watu. Kila mmoja alikuweko pale macho yake yaliziba, akawa haoni tena. Nabiullahi Luti akaambiwa, fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli wattabi' adbarahum wala yaltafit ahadun minkum wamdau haithu tu'marun. Sikiliza Luti, ondoka na watu wako jioni hii, hichi kipande pande cha usiku toka nao, na katika kwenda kuwe na nidhamu, inabidi wewe uwe nyuma, wao wawe mbele, kwa sababu alhadfu alamu linnajat ni kumuokoa Luti alayhi salatu wassalam. Inabidi awe nyuma, walio wengine wawe mbele. Wakiwa nyuma, kama Nabii Luti ataiacha nchi ya Sadum, watakaobaki nyuma yake watapata hilaki. Inabidi yeye awe nyuma. Wala yaltafit ahadun minkum, asigeuke mmoja wenu kuangalia nyuma. Limadha? Angalieni ndugu Waislamu alipofanya Mungu katika ardhi ya Sadum, wamekatazwa kuangalia nyuma watu. Limadha? Lialla yarau adhiman ma yanzilu biahlihim, ili wasije kuona jambo gumu litakalowashukia watu wao. Yani kuna jambo Mungu anafanya huku nyuma, sio tu hufai kufanyiwa, lakini ni adhabu hata kulitizama. Kwa hiyo msigeuke nyuma. Wamdhau haithu tumarun, elekeni huko mlikoamrishwa. Safari imeanza. Lutu anaondoka na watu wake. Katika watu wa Lutu kuna mmoja amekadiriwa kubaki katika adhabu, ni mkewe. Illa mraataka qaddarnaha innaha la minal ghabirin. Mke wa Lutu, na riwaya ziko, mke wa Lutu alikuwa anatoka anakwenda kuambia watu, la tastami'u ila ba'li li'annahu majnun, msimsikilize mume wangu akiwaambia muache haya, msimsikilize kwa sababu mimi namjua, nakaa naye, hana akili, ni mwenda wazimu. Unaonaje hali akikukadhibisha kwa watu mkeo? Akitoka mkeo akisema msimsikilize mwenda wazimu huyu, atakusikiliza nani? Allah amemwadhibu ule mwanamke na waliobakia huku nyuma. Wakta shuruki shams, na Allah alisema inna maw'idahum as-subh alaysa subhu biqarib, adhabu ni asubuhi. Sayyidina Jibril akauzamisha ubawa wake mmoja mpaka chini ya ardhi huko, halafu akaufanya kama vile koleo, akaanza kuinyenyua ardhi ya Sadum kama vile wewe unavonyenyua meza, anaipeleka juu. Hapa juu kuna watu, kuna maisha, kuna wanyama, kuna kila kitu kinaendelea, na wala hawajui kinaendelea kitu gani. Ardhi inapelekwa juu, imepelekwa juu, Jibrili anaipeleka juu ardhi. Faujida alajuz, bibi kizee mmoja alipatikana, akawaambia ya qaumi in kanat as-sama'u la tanzilu fa inna al-ardha tartafi'u. Sikilizeni nyinyi watu, nimeziona dalili ngumu. Ikiwa mbingu haishuki, basi ardhi inapanda.
Hivi ninavyoona ardhi kama haiendi juu mbingu inashuka. Wakaambia hata hichi kizee kimeshazidiwa na ashki, mtafutieni kizee mwenziwe ampunguze matatizo alionayo. Amepata ashki bibi huyu, hana maana yoyote, aende mzee mwenziwe akashughulike naye. Qur'ani inatuambia faja'alnaha 'aliyaha safilaha, akaifudikiza Jibrili ile ardhi chini juu. Ya subhanallah. Mabwana, uangalieni mkono wangu. Peleka akili nyumbani kwenye meza yako ya chakula, alafu ile meza iwe ndio huu mkono wangu. Hapa mezani kuna sahani ina wali, hapa hapa kuna jagi lina juisi, hapa mezani kuna chupa ina chai pamoja na vikombe vya chai pamoja na glasi za juisi. Hapa mezani kuna na bakuli ina salata, ina kachumbari, sio? Na hapa kuna matunda, meza imejaa. Halafu unainua meza hivi, ikifika juu ile meza, halafu ifudikize kwa nguvu hivi. Mtafaruku wa huko chini umeuelewa? Yaani huko chini kuna hali gani? In kana ukulukum hayya, mnanielewa nasema nini hapa? Ndio walivyofanywa watu wa Luti. Na Mungu anasema wama dhalika ala dhalimina bibaid, hayo walofanyiwa wale kwa madhalimu watakaofanya leo hayako mbali. Mambo kama hayo ya watu wa Luti na kwetu hayako mbali. Tujisafisheni, tujisafisheni sote, tusafishe watoto wetu na familia zetu na wake zetu na nyumba zetu na mitaa yetu na nchi yetu na watu wetu. Tutoke kwenye dhambi hii kama tunataka kurudi salama kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام، الخليفة الأول أبي بكر الصديق، والخليفة الثاني سيدنا عمر بن الخطاب، والثالث عثمان بن عفان، والرابع سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى وأرضاهم أجمعين. اللهم أرض عن ستة الباقين الذين هم تمام العشرة: طلحة الفياض والحواري الزبير، وسعد الهدى وسعيد الخير، وعبد الرحمن الزكي الشاكر، وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عنا وعليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين، وجعلنا من الفائزين، وجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ربنا فارزقنا جميعا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله.